Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, niko kwenye red carpet. Of course ni uzinduzi wa wimbo, of course ni video pia ya Abby Chams inaitwa Nyashi.
Nyash.
Leo niko na Mchaga OG kutoka Wasafi Media. Of course kuna mengi nataka kuzungumza naye hapa kuhusiana na career yake pia kwa ujumla, lakini pia kama unafahamu yeye ni mdau mkubwa sana wa entertainment industry hapa Tanzania, hivyo kuna mengi anaweza kutuelezea kwa muda huu mfupi ambao amekaa kwenye industry.
Kabisa.
Mchaga OG, mambo vipi?
My brother, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Tuko sawa.
Hongera mzee, kazi zinaenda, naona progress yako kuanzia career yako unaanza tunakuona mpaka sasa hivi umefika, unaaminika, unapewa mic ya Wasafi Media kuhost red carpet mbalimbali.
Kabisa. Kabisa.
How do you feel kupata opportunity kama hii, na kama kijana for the first time unapewa mic kwamba bana Mchaga utatuwakilisha Wasafi Media kwenye events mbalimbali au kwenye vipindi vikubwa kama vya Refresh na vingine?
It feels good na haikuwa rahisi by the way. Unajua kuaminika sio kitu rahisi. Mtu akakuamini tu. And speaking of Wasafi Media ni brand kubwa. Kwa mara nyingi inakuwaga sio rahisi mtu kukuamini na kukabidhi kipaza uende uwakilishe kampuni. Juhudi, jitihada ambazo nilikuwa nimeziweka, ubunifu ni vitu ambavyo vimenifanya kampuni iweze kuniamini, kunipa nafasi na namna ambavyo nimekuwa nikitamani kufanya vitu.
Okay.
Mfano, kuna story moja hivi ambayo mimi mara nyingi nikiifikiriaga inakuwa kama inspiration kwangu na kunifanya niendelee kufanya juhudi na kufanya vitu vikubwa zaidi. Mwanzo nilikuwa nimeanza kwenye digital wakati nimejoin na timu ya Wasafi. Nilikuwa kwenye digital tu kawaida hivi nafanya nafanya nafanya. Ikafikia kipindi cha nadhani ilikuwa ni show za Tumewasha, tumeanza kuwasha frequency kwenye mikoa tofauti tofauti ya Wasafi FM. Mara ya kwanza kabisa on stage kuna watu fulani wao ndio walikuwa wako special kwa ajili ya kuhost kwenye matamasha mbalimbali ya Wasafi. Kwa siku ya kwanza kabisa nakumbuka nazungumza na Boss Jamal ambaye ndo alikuwa ni kama vile floor manager wa hizo show. Nikamwambia bwana Boss Jamal, mimi naweza, nataka ni host, nataka ni hype, naweza. Akaniambia Mchaga utaweza kweli? Nikamwambia mimi naweza. Kweli? Kweli. Sawa, tunakuanzisha. Sikumbuki exact ilikuwa ni mkoa gani, lakini nakumbuka ilikuwa ni show tu, nikamwomba. Sawa, tunakuanzisha. Fanya tuone. Kwa hiyo nikafanya ile nikaua. Akaona kumbe unafanya. Kwa hiyo kuanzia pale sasa wakawa wanaanza kuniamini, kunipa nafasi ya kuhost, kuhype kwenye show mbalimbali kama hivyo tumeona kwenye mafestival, kwenye ma show mbalimbali ambayo yanafanyika kwenye maclub na nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Lakini kile ambacho nilikifanya kikaniongezea uaminifu zaidi. Wakaona sasa okay, sawa, Mchaga tumekutengeneza, umefanya digital sana kwa muda mrefu. Kwa nini sasa hivi usiingie kwenye mainstream, kuingia kwenye TV? Wakaona okay fine, sasa hivi huyu sasa anafaa kupewa hata kipindi cha TV. Nikapewa Refresh. Wakaona okay sawa, kwenye Refresh unafanya poa na nini, kuna kitu pia unacho, inabidi sasa hivi ufanye kikubwa zaidi. Wakaniongeza kwenye radio, wakanipa Fresh Weekend. So ni juhudi, jitihada ambazo nilikuwa nimeziweka, lakini pia ubunifu na mimi mwenyewe kujiamini ndio vikanifanya niweze kuaminika na kampuni mpaka leo.
Okay.
Tunamshukuru Mungu tuko hapa.
Okay.
Hatujafika, lakini bado safari ni ndefu.
Yeah.
At least kwa sehemu tulipotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti.
Umetimiza ndoto. Okay, for the first time unapewa mic. Eh bana, utamhost Diamond Platnumz kwenye red carpet. Huyu ni of course ni msanii mkubwa Afrika, lakini pia usijisahau kwamba ni bosi wako.
Yeah.
Niambie hiyo moment ilikuwaje siku ya kwanza unamhost Diamond Platnumz akiwa kama bosi wako, lakini pia akiwa kama msanii mkubwa kwenye tukio lolote au kwenye interview yote ambayo ulikutana naye, ilikuwaje?
Okay, kwa mara ya kwanza ilikuwa rahisi. Unajua ndo ile mara ya kwanza kabisa unamhoji Diamond, unajua kabisa ni bosi. Kwa kuna namna kidogo unatakiwa uwe makini kwamba sawa, hapa ndio namhoji msanii lakini pia ndo bosi wangu. Kwa namna moja ama nyingine anaweza pia naye akawa na wakati mahojiano yanaendelea, kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa ni mtu ambaye ananijaji hapa sasa, vipi huyu? Yuko vizuri na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo zile hofu, kutetemeka kwa kawaida kule kulikuwepo, lakini of course nilijipanga kwa sababu nilikuwa najua kabisa naenda kufanya interview na Diamond, nilijipanga kujua nini nitaenda kumuuliza, nataka nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hofu ile ya kawaida ilikuwepo tu kama binadamu, lakini kila kitu kilikuwa poa, tulifanya vizuri.
Kwa kawaida ya watangazaji haswa wa digital online tunaitwa hivyo, si waga sometimes tunabomoa wasanii, tuna maswali yetu fulani hivi ya kuvuta views pale YouTube. Kuna namna fulani hivi unatamanigi umbomoe bosi kwenye interview, au ulishawahi kumbomoa swali bosi baada ya kuzimwa mic ukakaa ukajitafakari ukapata na ubaridi kidogo, jamani itakuwaje kesho ofisini?
Of course ishai kutokea hiyo. Nakumbuka tena ndio nahisi tena hiyo ndio ilikuwa interview yangu ya kwanza kama sijakosea.
Ilikuwa ni interview yangu ya kwanza kabisa. Kuna swali nilimuuliza, siwezi kulisema hapa by the way.
Swali gani hilo? Hata silipo swali.
Lilikuwa tu ni swali la kawaida. Of course, halikuwa swali baya. Lilikuwa ni swali la kawaida tu ambalo lilipaswa litolewe ufafanuzi, lakini kwa namna moja ama nyingine baadaye hivi alisema, sikia hii tu, mtu achane nalo ile. Kama vile halijakaa sawa. Si umeelewa? Lakini ilikuwa tu ni swali la kawaida.
Nilienda onea.
Alikwenda on air by the way.
Au baada ya kusema kwamba tuachane nalo ukamfuata editor kama tafadhali hichi ni kibarua changu.
Tuliachana nalo. Hebu hichi tuachane nacho kidogo.
Ilikuwa na mahusiano eh?
No, sio mahusiano. Kuhusiana na career tu.
Okay.
Lakini sikutaka kuliweka kwa sababu yeye mwenyewe binafsi nadhani hakupendezwa nalo.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka hiyo, ila siwezi kulisema.
Wasanii wengine unafanyaga hivyo au kwa sababu ni bosi?
Of course, yeah. Tumekutana na hizo moment mara nyingi sana. Kuna kitu unakuwa unamuuliza msanii, anakuwa hajavutiwa nacho ama hajapendezwa nacho, anakuambia bwana hichi kusiweke. Kwa kibinadamu mara nyingi watu tunaelewa kwa sababu maisha bado yanaendelea mbele. Kuna leo na kesho. Ukisema leo mfanyie ubaya msanii, kesho utamhitaji kwenye interview, si umeelewa? Kesho utamhitaji kwenye jambo lako, kesho utamtegemea akupe content. Sasa ukimfanyia ubaya inakuwa haijakaa poa. So sometimes tunakutana na hizo moment, msanii anakuambia bwana mimi sijapenda hili swali ama kitu fulani ambacho tumezungumzia hapa usikiweke.
Okay.
Unamsikiliza tu.
Sawa.
Ili vitu viwe sawa.
Refresh ilianza way back ukiwa na Alia. Alia akaenda bench kwa muda kadhaa, miaka sio miwili sijui, alikuwa ni off mic, hayupo tena Wasafi kwenye kipindi cha Refresh. Ukakabidhiwa Kaila Medi kuja kukuassist pale. Nataka nifahamu changes za kipindi kile Alia anaondoka ukiwa kama mfanyakazi mwenzako wa Wasafi, ulifeel vipi? Lakini pia naamini we na Alia ndio mlikuwa na foundation nzuri sana ya Refresh. Anakuja mtu mpya Kaila Medi kukabidhiwa ile mikoba. Wewe ulifeel vipi na uliweza vipi ku maintain mahusiano kuhakikisha kwamba show haipungui radha kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, of course Alia alikuwa ameenda short break kidogo kwa ajili ya kuna vitu vyake mwenyewe binafsi vya kifamilia na mambo yake mwenyewe binafsi alikuwa anayaweka sawa. So wakati ameenda kwenye short break, tukawa tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukakava ile nafasi. Though unaweza usikave kwa 100%, lakini kila mtu ana kitu chake. Kuna namna kidogo tu, wakati yeye yuko short break bado tulikuwa tunaendelea kufanya show, lakini tulikuwa tunafanya show katika mfumo wa kuingiza sauti, sio mfumo wa mtu kuonekana, si umeelewa? Kwa hiyo wakati wote wakati tunafanya show katika mfumo wa kuingiza sauti, ilikuwa ni kipindi ambacho tunajipanga kuja na muonekano mpya, kuja na setup mpya, kuja na mipango mipya, kujua namna gani ambavyo tunaweza tukarudi kwa upya, si umeelewa? Kwa hiyo kipindi ambacho yuko short break tulikaa, management ilikaa ikaona mimi ninafaa. And at that time pia Kaila Medi alikuwa ameingia, amejoin na timu ya Wasafi, na kuna kipindi ambacho alipaswa kufanya, lakini baadaye wakaona no, no, no. Kwa nini tusipate kitu kipya, tusipate testi mpya, tusipate ladha mpya? Kama mwanzo alikuwa anafanya Alia mwenyewe, mtoto wa kike mwenyewe, kwa nini sasa hivi tusipate testi mpya ya kumweka Mchaga pamoja na Kaila Medi? So ikawekwa mipango vizuri, seti, ideas zikatengenezwa, segments mpya, graphics mpya, vitu vikafuatiliwa, vikapangiliwa. Mwisho wa siku tukapata refresh mpya ambayo ni ya Mchaga pamoja na Kaila Medi.
Okay.
Yeah.
Safi, hongera mwanangu. Kazi nzuri inafanyika.
Shukran.
Kazi nzuri. Hivi unajisikiaje Diamond anasemaga the most handsome presenter in Wasafi Media? Una brag sana bosi wako pia, ana brag sana kuhusiana na wewe eh? Anajivunia of course.
Of course, yeah.
Wewe unaona filaje kuona bosi anazungumza maneno kama hayo, anakuleta kwenye ulimwengu fulani hivi wa kisanii Mchaga?
Of course it feels good. Na Wasafi Media bwana, tumebahatika kuwa na bosi ambaye kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kushauri watu. Yaani mtu ambaye anapenda kumuona Mchaga OG anakuwa, anapenda kumuona Ahmed Abdalla anakuwa, anapenda kumuona Mpangile anakuwa, anapenda kumuona Kaila anakuwa, anapenda kumuona, yani anapenda kuona wafanyakazi wake wanakuwa. Kwa pindi ambapo unakuwa maybe kuna kitu unaenda wrong kidogo, ni mtu ambaye ni mwepesi sana wa kukuelekeza. I wish ningekuonyesha DM zake hapa, lakini siwezi kwa sababu ya privacy kidogo, lakini mtu ambaye anapenda sana kuelekeza ndio kitu ambacho sisi tunakipenda ama na kitu ambacho sisi tuna feel proud na yeye. Ni mtu ambaye amekuwa anakuelekeza, ni bwana, hii hujakaa sawa, hebu hizi interview za aina hii achana nazo, haziwezi kukujenga, fanya interview za namna hii zitakuza brand yako, fanya hiki kitakuza brand yako. Huwezi amini, Mimi Diamond huwa bosi wangu huwa ananielekeza mpaka kwenye swala zima la mavazi. Wewe Mchaga naye hapo umevaaje wewe nawe? Ah, jamani, ndo Uchaga. Hem, twende hivi, vaa hivi. Unajua kwenye swala la rangi, ukiwa unataka kuvaa nguo za rangi rangi nyingi sana, unatakiwa uwe mtaalamu wa kupangilia rangi, si umeelewa? Hem, vaa rangi moja, vaa rangi hivi. Yaani ni mtu ambaye anakuelekeza. Siku kama umefanya vizuri akutana naye, sasa hapo leo mdogo wangu umepoa. Si unaelewa? Kwa ni mtu ambaye anapenda kumjenga mtu kuanzia kwenye career yake, muonekano na kuhakikisha kwamba brand ya mtangazaji wake inakuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Wasanii wa kike nasikia wanapambana sana kuchukua jimbo la Mchaga. Au nitaje majina hapo sijisahau?
Hapana, sio kweli.
Nitaje majina?
Usitaje majina la of course hamna.
Kwa nini unaogopa nisitaje majina?
Of course hamna. Of course hamna.
Kwa nini naruhusiwa kutaja majina na ushahidi kuonesha?
Of course hamna.
Unaruhusu nitaje majina ya wasanii wa kike ambao Mchaga unatajwa kudate nao au kuhitaji kutoka na wewe kimahusiano?
Taja. Wao wanahitaji kutoka nami kimahusiano? Taja.
Ah, kia Mungu, basi achana hivyo vitu bwana Mchaga. Kwa sababu video umeona?
Ah, tumeiona. Nimeiona.
Iko vipi?
Of course ile ni tafsiri ya uwekezaji. Si umeelewa? Ni tafsiri hasili ya uwekezaji. Tumeona kile ambacho kimefanyika kwenye Komasava. It's not a music video, mimi nimesema ile ni movie. Si umeelewa? Yani that's a movie kabisa.
Wewe ni shabiki wa Diamond eh?
Of course. Of course ni shabiki.
Unaweza kuwa mfanyakazi lakini ukawa mshabikia.
Of course ni shabiki yake, ni shabiki yake. Kuna ubaya?
Ah, no, baya.
Yeah.
Hakuna baya.
Yeah, of course ni shabiki yake. Komasava video ni kubwa sana. Tumeiona, imeelezea theme ya wimbo mzima. Tumeona video imeshutiwa kwenye nchi zaidi ya 5, si umeelewa eh? Ehe, vitu ni vikubwa, uwekezaji ni mkubwa. Kwa kuna namna pia wasanii wengine mimi naamini kuna kitu wanatakiwa wajifunze kupitia Diamond Platnumz. Nimesema hivi, ukimtumia Diamond Platnumz kama mfano wa kutaka kujifunza utafika mbali, lakini ukitaka ushindane na Diamond utafeli. Ila ukimtumia Diamond kama mfano utafika mbali, ukitaka kushindana naye utafeli. So kipo cha kujifunza kwa wasanii wengine. Investment kutoka, nimependa sana, nimeona Nandy, Ommy Dimpoz, Billnass walikuwa wako Italy, si umeelewa, pamoja na Diamond. Vile ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, si umeelewa?
Kuwa pamoja.
Kuwa pamoja, kutoka. Wasanii wetu wanajifungia, unapotoka ndipo unavyoenda kutengeneza connections, si umeelewa? Wasanii wetu tusipate hela tukanunua mandinga makali ukashindana tununue ndinga kali ufanye nini? Tumia ile pesa yako uliyokuwa nayo, ni mara 100 pesa ambayo unaipata kwenye mziki, fanya biashara, biashara ikuzalishie ile pesa inayokuzalishia kwenye biashara, uje kuinvest tena kwenye nini? Kwenye mziki ili uweze kufanya makubwa zaidi. Tutoke. Mimi nimependa sana ile the way Billnass, Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wanavyokutana. Ile ni manake ni tafsiri ya mtu msanii mwingine kujenga connection, kutengeneza connection. Tumeona Jux alipata nafasi ya kwenda kuperform kwenye club kubwa kabisa Dubai pale, Blue Oasis, si umeelewa eh? Ni kitu kikubwa. Unaenda kutengeneza connection. Ommy Dimpoz alikuwepo pale, umeenda kutengeneza connection, si umeelewa eh? Kwa hiyo ni vizuri wasanii wakajifunza kutoka, wakajifunza kupitia Diamond kwa ajili ya kufanya makubwa zaidi.
Okay. Baki kuwa shabiki sasa.
Ndio.
Nikuchonganishe kidogo. Nitajie top 3 best presenters Wasafi Media. Ukijitoa wewe. Kuwa kama shabiki.
Unanipa mtihani mkubwa sana. Presenters. Presenters sio sasa hapa kuna nachanganya, kuna wachambuzi, wachambuzi sio presenters.
Yeah, inamaanisha kwamba presenters tu Wasafi Media ambao wewe unasema top 3 yangu hii hapa, ambao mimi nikisikia wana waba kipindi chao kikifika nitasikiliza pia. Najua unasikiliza Wasafi Media, Wasafi FM, na Wasafi TV unaangalia, lakini kuna watu ambao una feel akiwepo kwenye kideo pale au ukimsikia redioni una enjoy.
Yeah. Au radio. Kiukweli napenda kumsikiliza my brother Omi, Lil Ommy. Napenda kumsikiliza Ahmed Abdallah.
Nani?
Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah ana kitu chake. Napenda pia kumsikiliza Alia.
Okay.
Wana vitu vyao. Sio kwamba wengine hawafanyi vizuri.
Ah, mimi usijieleze.
Wengine no, wengine wanafanya vizuri lakini
Mbona wabongo kwenye swala la maoni binafsi mnataka kujieleza? Ni kwamba hao kwako wewe ndio the best ambao niliwataka mimi.
na Kitenge pia.
So usijieleze, unajua wanafanya vizuri.
Yeah, Kitenge pia napenda kumsikiliza.
Yeah, ni watu ambao wana vitu sana, najifunza vitu kutoka
Sema nasikia Crown alitoa hela.
kwa nani?
Walikuwinda Crown Media.
Kwangu mimi? Au kwa nani?
Nasikia bwana.
Kwangu mimi? Hapana, sio.
Wakasema mpaka bosi akamwambia hivi kuja nimpe gari kidogo kijana wangu akae.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Ah, Mchaga bwana.
Sasa crown si nimepewa mimi?
Ah, yani sio Crown Media walikutaka.
Yaani ile crown ile crown ambayo unaizungumzia wewe, mimi ndo nimekabidhiwa.
Crown Media. Huyu kwenye entertainment. Huyu buruze. Au fanya nini?
Ah, hujanielewa. Ngoja nitafanya hivi utanielewa. Ile crown yao ile. Ile crown ndio nimekabidhiwa mimi hii hapa.
Kwa hiyo unamaanisha umepewa kituo, umepewa wewe ndo unatembelea.
Ndio hii hapa crown.
Lakini nasikia baada ya Crown wenyewe wale ambao umepewa wewe kutoa ofa kwako nzuri, bosi akasema usinitanie.
Haja hamna. Hamna, sio kweli.
Mdogo wangu mapema chukua gari.
Ni stories tu. No, hamna kweli. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie story ya gari ilivyokuwa. Nakupa sasa exclusive, hii sijawahi kuzungumza kwenye media. Sawa eh? Hii ni watu wangu tu wa ofisini maybe ndo wanajua. Si umeelewa? Issue ya gari ni mipango ambayo ilikuwa ni muda mrefu sana. Ni swala la wakati tu. Ndio maana ya kwangu kwa muda mrefu sana.
Ya kwako wewe ilikuwa mipango ya ofisi, okay?
Ni swala la wakati tu. Na siku zote tunaamini kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na huu ndio ulikuwa wakati sahihi kwangu. Kuna siku nilikuwa natoka tu ofisini napita nje hivi. Alafu Diamond alikuwa yuko parking. Kama anapiga piga story hivi. Nadhani sio anaongea na simu. Akaniuliza, vipi mdogo wangu shwari? Nikamwambia poa bosi. Mbona kama unakuwa mweusi sana? Nikamwambia ah. Nikamwambia bosi, ah, si unajua tena tunapambana mtaani, mastori nini, jua kali. Kwa hiyo ah, okay. Inabidi tukupe gari. Si umeelewa? Ikaishia hivyo. Then siku ambayo Mungu mwenyewe aliandaa, tukawa tunazungumza tu hivi. Kuna vitu kwa tunaongea. By the way, alikuwa ananiambia bwana Refresh mnafanya vizuri sana kwa sababu mna sponsors nini na nini, mnaingiza hela kwa mwezi, mnaingiza hela nzuri sana. By the way, Refresh ndo naweza nikasema ndo TV show Tanzania ambayo ina sponsors wengi. Entertainment TV show Tanzania ambayo ina sponsors wengi. Pita kwenye TV zote, niambie kipindi ambacho cha entertainment ambacho kina wadhamini zaidi ya wanne.
Basi Mchaga, mbona una tabia sana?
Yeah, na of course nasema naweka wazi na ndo nakupa story namna ambavyo ilikuwaje mpaka mtu tukapewa ndinga. Si umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuona kwamba unafanya vizuri sana, parking tu pale tunaongea, bosi hivi na hivi bwana. Sasa mna wadhamini wangapi? Nikamwambia hivi na hivi na hivi. Wako muda gani wadhamini? Wameingia kwa muda gani? Nikamwambia huyu ameingia mwaka mzima, huyu ameingia miezi 6, huyu yuko miezi 6. Okay, sawa. You are doing very good. Mnaingiza hela. Akasema hivi una gari? Nikamwambia hamna. Aliuliza hivi ushapata gari? Nikamwambia hapana bosi. No, baada ya kesho kumtafuta akaniambia sawa, nashughulikia swala lako. Kesho kutwa yake bwana Doni Fumbwe.
Fumbwe kama kawaida. Simu ikaita.
Nikapokea bwana yeye maelekezo kutoka kwa Doni Fumbwe, bwana nimepewa maelekezo yako kutoka kwa bosi, amesema tafuta ndinga. Basi nikatafuta ndinga, nikamtumia tumia option nyingi sana. Nilitafuta
Nataka tupewe ushahidi hapa. Ah, ndio hizo.
nikamtumia option nyingi sana.
Na magari.
Ehe. Ah, umeona? Nikamtumia option nyingi sana. Akaniambia okay, mimi nikamwambia bwana bosi mimi nataka hii hapa. Okay, kiasi gani? Okay, sawa. Limeisha hilo.
Tukawa na gari.
Basi
Tukaacha kupauka. Kuwa weusi.
nadhani ilikuwa ni kesho yake, kitu kama hicho sijakosea. Papa hapa kuangalia kwenye benki account yangu. Nashangaa tu kwanza nimekaa ghafla nimepokea message.
Figa nyingi sana.
Bwana mbona figa nyingi sana, mzigo huu hapo. Fumbwe akani pale pale nikasikia simu ya Fumbwe inaita. Bwana umeiona hiyo? Ah, sawa. Basi
Sio mkopo lakini. Ika kubless. Ah, kajua baba nitakukata kwenye mshahara.
brother. Hakuna mambo hayo. Jamani.
Mtu atakukatamo.
Ah, jamani. Mtu ana Rolls Royce, ma Escalade ya mamilioni, mabilioni ya fedha, anashindwa kuninunulia kagari kama milioni 20 ngapi yako ka Crown.
Na matajiri siku zote nakwambia mimi sikupi kitu bure, tunataka ufanye kitu fulani hivi, lazima tu pesa itoki bure kwa tajiri.
Ah. Sasa aliniambia mdogo wangu una deserve sana kwa sababu umepambana sana kwenye ma stage, una host, una hype, kwenye manini, kwenye ma event umepambana sana mpaka hapa tulipofikia. You deserve this.
Okay.
Umeelewa? Basi mzigo baada ya kuingia kwenye account tukavuta chuma, tunamshukuru Mungu sasa hivi tunatembelea mpira kwa sababu ya Crown.
Ile crown yao na wewe. Crown yao. Nashukuru sana kwa time yako.
Bwana pamoja sana ndugu yangu Rick Media.